Wangu, watu wangu, mkoaje, mkoaje, mkoaje watu wangu? In 2002 ulikuwa wapi? Some of you ndio mlikuwa mnazaliwa. Some of you mlikuwa wadogo. Vijana wengine hata mkuwa mmeanza kumea itapudi. Hata kamoja akakuwa kametokelezea. Yes, in 2002, that is when George W. Bush alisign the Homeland Security Act into law. In 2002, FIFA World Cup ilikuwa held, is it in South Korea, I believe, na Brazil wakawin. In 2002 kulikuwa na kitu ingine. Hiyo ndio time Queen Elizabeth, I think, correct me if I'm wrong, alidie, but to me that's not so important. Ilikuwa tu kwa news. Why mimi nijali ati Queen Elizabeth amedie ama ako hai ama nini, na mimi ni Mwafrika? Mbona wanapenda kuglorify vitu hata tunapenda kuglorify vitu hata we are not related to them? Actually zimetu impact negatively from back then when those queens wao ndio walikuwa wana endorse slavery. Queen mwenyewe back then ndiye aliendorse the ship called Jesus kuanza kuferry slaves. My friends, ma queens wamekosa a lot of deaths in Africa. So it doesn't matter. It doesn't matter. But in 2002, something else happened. Kijana barubaru at that time ako around 25 years old. Ameingia America na ameingia na green card. Ushaiona mtu amemaliza college, ka college ka 2 years Kenya, alafu green card pap ikaingia. Sema kuwa na bahati, una win green card mwanaume peke yako solo. Sionagi wanaume wengi wali win green card Kenya wakakuja solo. Madem na couples, mi ndio huona zikiwin green card. Kawe ni mwanaume na uli win green card man solo. Ai, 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 man. Una bahati, huyu ameiwin. So, two forward mpaka leo, prrr, mpaka 2026. Huyu mwanaume leo ukimuona, he is very successful. But anasema in the last 25 years ni mwanaume ame make the right moves. Alienda shule kabla ingie US, akajaza ma green card ye mwenyewe na akawin na akapita hizo mitihani na akapata hiyo visa, akaland huku, akahostiwa, akafanya everything right. Huyu jamaa hakuwa na make mistakes. Yani jamaa hata alioa before agonge hata 28 ameoa. By the time ako 29, 30 ako na watoto, ako na nyumba. Sai anaishi kwa nyumba yake ya pili na ako na duplex zingine kama tatu hivi, nne hivi. Jamaa is basically very successful. Those people who rarely make mistakes. Turudi nyuma tena, sababu anasema yeye ni kweli hajawahi make mistakes nyingi kwa maisha yake. Amereiziwa na very straightforward dad na mother, na amereiziwa na discipline moja major. Hakosagi kuvaa suti yake every day na anaenda tu kwa ofisi yake. Hey, sitasema ye uza nini, mnaweza mgundua, but ye huenda kwa ofisi. He has a business. Suti clean every day. Wacheni kama mimi we nguo hey, tusiende mambo ya mimi na kuvaa unless ni Dustin Dreams t-shirts. Hizo ndio mi husema niko proud of. But huyu jamaa huwa ananyonga tai, anapiga suti different every day, na imepigwa pasi huku, si pasi, ni dry clean. Jamaa ako fiti na ameraise familia mzuri. But one major confession, na hajashare na mimi peke yangu, ameshare Mpaka na watoto kwa mashule saa zingine, na ameshare hata kwa makanisa saa zingine. Anasema in the 25 years he has lived in America, well, 24 hivi, but 25, tuite 25, he has made one single mistake that he regrets. One major regret. Hiyo tu ndio yeye husema ukuwa nayo. Kusema ukweli, mi mwenyewe nikimwangalia at ile tu cover level ile, yani kumuona the first time, hauwezi dhania angeweza kumake mistake kaa hiyo. Na pia ninaangalia watoto wake venye wamejipanga. Watoto wanajua Kiswahili na wamezaliwa huku. Hey, huyu jamaa ako fiti. Watoto hushinda Kenya, wanakuja huku, wanaenda wakikuja. So huyu jamaa ako na ile 360 degree dream yenye huwa ninaisell, yenye yani between America and Kenya you see it as a small village. Next week mko huko, wakifunga shule mko huku, mkiamua next holiday mko huko, mkirudi mko huku. Another time shosho amekuja, another time uncle amekuja, another time mmeenda harusi Kenya for just a week, mumerudi. Sasa Kenya na hapa hakuna difference. Hata nyumba yenyu ya ocha unaijua na umezaliwa huku na unajua lugha. Discipline ni ya Kenya. Jamaa amejipanga, watoto wako sawa, lakini this one mistake. Haya, to reverse hapo 2002 ameingia na amekuwa hosted na rafiki na ameanza tu vibarua vibarua zake. Hiyo time vibarua ilikuwa kaa yangu kufanya kwa banquet. Alikuwa na do job kwa banquet hizi zenye time ya Clinton na time ya Bush ikianza, maisha ilikuwa kind of okay. Kabla ya ile, mnakumbuka the real estate bubble ili burst, housing bubble ili burst, kukaenda mbaya, kukakuwa na almost depression huku US na ikaspread dunia nzima. Watu waliforeclosiwa manyumba. I know half the friends I knew then, more than half wenye walikuwa wamenunua nyumba zote foreclosed zote, wengine walimove Kenya. That's how bad it was. So hiyo time kabla hiyo mambo i happen, US ilikuwa very responsible na finances. So bashments za Hilton kila weekend, job za banquet, juu watu ni mabash, makampani GMC zote, Ford, mabash, bash bash bash, pesa ilikuwa ina flow only to realize makampani pia za real estate zilikuwa zinapeana loans in a very careless manner. Mkenya na kama anasema amenunua nyumba almost zero down na akapewa pesa on top na akabuy furniture na pesa on top ya hiyo loan. Guy, ilikuwaga hivyo, unapewa loan ya loan na unapewa ya furniture na nini 20K on top ya hiyo loan. Kumbe wengi walichukua kitu inaitwa not fixed interest but varied. Watu walitii. Watu walitii 2-3 years down the line. 2008 ilinusa hivi, kukadhoka times 10. Hiyo 2002 kuenda mbele kulikuwa sawa, na mtu alibuy nyumba siku hiyo na akasurvive, saa hii anaweza kuwa ni millionaire. But eventually kililipuka as more than two-thirds of Kenyans I know then walilose nyumba zao. Huyu jamaa ameingia na chapa hizo job za banquet, watu wangu, anazipiga piga na kidogo akaingia shule. Kuingia shule kidogo ameamua afanye kitu inaitwa nursing. Nursing alipiga 3 years akapata license yake ya RN. RN kuichapa, alichapa kidogo. Wacheni niseme tu kazi yake, siwezi ificha. Nimeona hapa siwezi ificha. Mkipata huyu mjamaa hamind nikisema story yake, but sikutaka mjue ni nani. Sitasema ni nani, but nikisema career yake wengine mtamjua. Huyu jamaa ni realtor. Alienda pakaacha nursing, akachapa shule ya real estate na akapita na akapata license, akakuwa very very successful in real estate. Sahii ako na manyumba zake duplex kadhaa na sijui nini.
Ako na ma units kadhaa. The guy is good. Mpaka wa leo ako fiti sana. The guy was disciplined. Kidogo kidogo kuingia real estate, akanunua nyumba yake. Kidogo akachapa wedding kidogo kidogo, ameita mama yake, babake, wanakuja wakirudi. Jamaa very successful. But in the years between 2007 hapo after aligraduate as an RN, alikuwa anajipata anaingia kwa mabash za Wakenya sana. Hii tu kukutana, ile tu kukutana, kukutana hapa na pale. Siku moja kuko na bash, msee ameitana bash, ni ile tu watu kwa simu, ilikuwa ni simu sana za nyumba, kukuwa na cell phone. Oya bash Friday, oya nani bash Friday, oya kuna time hata Friday unatoke. Mimi kwangu Friday watu walikuwa natokezea bila notice. Mimi every Friday at some point nikiwa mniu nilikuwa na bash bash. Nilikuwa nadhania dola haiendi mahali until nikasota siku moja nikajipata niko peke yangu, bash zikakauka. But huyu msee ameingia bash siku moja, one nice Friday, wametoka job, wako job the weekend, ni kubash hii weekend, na life was much better then financially. Hata immigrants somehow tulikuwa very comfortable kuliko sahi. Sahi ni kama racism inaongezeka badala ya kupunguka, watu wangu, ni kubaya. Ndio time hiyo kulikuwa na manoma noma hizi za KKKKKK nyingi sana, lakini my friends, ai siku hizi kwanza huyu mtu wetu wa Orange kutoka ingie, ziko open, wana demonstrate hapa Greensboro, North Carolina, unakuta huko na mabendera zao na hizo mahoodie zao wanavaa. Siku hiyo life was much better. Hata ungesimamishwa na karao kama Mkenya, karao wanaona unaongea accent ya Kiafrika na hakutreat kama black wa huku. That's how good it was for us in a way. But wengine tulikuwa makarao wengine wanakutreat tu kama black wa huku. So it was ina depend. Yeah, but nakumbuka hata ni tukirace na magari na hatuna mapepa then tuna race mahali panaitwa Lynn Road hapa Raleigh. Barabara inaitwa Lynn Road, ilikuwa mzuri, it was one of the nicest roads, na hiyo time haikuwa na traffic, Raleigh haikuwa na watu wengi. Tuna race na unasimamishwa na karao na hata ushikwe Monday umeachiliwa. But then wacha hiyo Homeland Security ianze ku get into effect, kulianza kudhoka. Watu wangu, this Friday ameingia bash kwa beshte yake. Watu wameingia. Beshte yake mmoja alikam na mademu wawili. Mmoja demu yake ama dem ni African Americans, lakini wanakaa ka African American kengine ka mix vizuri, kanakaa Puerto Rico African American, si mnawajua? Unashindwa hii breed imetoka wapi? Warembo kame mix kiu Puerto Rico, nywele ingine ya makamasi. Ama demu akajiintroduce kwa huyu, of course huyu demu ni wa jamaa beshte yake, akasema huyu mwingine ni cousin yake, anakaa younger, lakini huyu msichana anakaa ni ako grown enough, alikuwa anakaa ma 22 hapo 23, lakini huyu jamaa wangu ako ma 27 at that point, maybe ma 28 to 29, anaenda kunusa 30. And then somehow wa jamaa na demu yake huyu Muamerika kudansa hapo, choma, wengine nje ya nyumba, wengine ndani, mnaniget, wamechill kuongea. Huyu jamaa wangu akaanza kuvibe na huyu cousin ya huyu dem, bado anafanana fanana, waka vibe. Kasichana kam Puerto Rico, kamu African American hivi, kana weusi fulani, lakini kana kale ka brownness ka Puerto Rican, alafu kanywele ka makamasi hivi. Kasichana kamevimba vimba kama Jaber. Hapa hivi kwa kiuno ni mix ya Jaber na Mkambodia. Dashboard ai ni ya msichana wa Mombasa, Rangi ni hiyo hiyo, sijui inakaa maji ya kunde, lakini mweupe mweupe si mweupe, nywele inakaa makamasi makamasi, supu ina spring spring, si nywele ya mzungu, ni nywele Mwafrika, Mwafrican American, Mpuerto Rico, inakuconfuse. Msichana ana kauvimbe fulani, alafu ana hips, hips ni mzuri. Msichana alikuwa ameweza na alikuwa friendly. Huyu jamaa alikuwa anaendesha Toyota Camry like many other Kenyans, but ilikuwa mpya. So sijui kama msichana ni Camry aliona ama aliambiwa nini, but somehow huyu msichana alipenda huyu jamaa. Jamaa naye kuona hivi, hey, akaambia Mungu, umeniletea bibi mrembo hivi, umeniletea bibi, umenifanya nika win green card, nikakuja nikapewa visa, nikakuja nikahostiwa, nikapata job bila shida, nikamaliza shule, nikamaliza RN. After RN ndio mimi huyu hapa tuna bash bash na wase, pesa sio issue. Alafu ndio huyu mrembo, mguu ni ya mlunje, of course, mrembo si mrembo, alikuwa ameweza. Alafu hiyo rangi ni hawa Wasapere, mi husema hawa Wasapere wenye mi husema huwa wanatu confuse. Unaona ni kama ancestors hawa Wasapere, ancestors wao ni kaa kidogo walicheza na kabaya na wale Wahindi wa railway wakijenga pale railway line pale Nairobi. Mi niliona kuna Wakikuyu walicheza vibaya, walicheza kabaya na wao Wahindi back then. Utu today mtu wa rangi zao mi huona na nywele refu, saa ingine mi hushindwa, ai, kwani hawa Wasapere hii rangi yai sionagi na kabila zingine isipokuwa Wasapere, rangi ya zao ingine extreme. Ukiuliza dem maswali anajibu hata na maaro na maeo, but dem unaona ai, huyu dem anaweza kudanganya ni either Mpuerto Rico, anaweza kudanganya ni mmeki fulani na ukubali until aanze kuongea usikie gai, kwani unatakaga nini? Lakini dem kuna design ameiva mezesha. Hey! Sasa wacha tumalize kudescribe huyu dem. Ehe. Dem alikuwa ameweza. Mwanaume wetu as disciplined as he is na masuti zake, although of course hiyo time hakuwa na suti, aliingia box ama aliingiza dem box. Dem na yeye alijipa kidogo kidogo, akaanza kudance, kanight kakaenda kameenda mzuri kidogo. Huyu jamaa amekuja na bibi yake, sasa kazini ya huyu dem, wakatoka na bibi yake, wakasema wanaenda wanarudi, sijui kama walikuwa wameenda kubuy pombe or something. Kadem aka kakabaki na huyu jamaa. Jamaa na yeye akaambia wasee, wasee tuende. Akaambia dem, si tuende home juu wame vibe baya. Kadem kamegunga wine mbili tatu, nakwambia walifika home walifika kejani, muna akuku hata na romance. Saa zingine warembo hutaka romance nyingi, ati Wakenya wanaga romance, wanaga romance. Saa zingine romance haitakikani, haitakikani. Hao walikuwa wamesha chizi na each other, walifika kejani. Hey, ushaona nguo zimeanza kuraruliwa kwa mlango, pa kaka kuku, kuku, kuku. Uko sawa? Niko sawa. We uko sawa? Kwa hivyo si lazima tutumie protection. Mshaulizana, ushaijipata umeulizana na mrembo wako hiyo swali? Ati mmezoea kujiprotect always, alafu siku moja mnaamua hii iende na mjapimwa wazee, mkuwe mkipimwa. Hata hakupimwa. Day one love ilianza kulipuka. Man, ujamaa alimtuanisha nguo pa pa. Ish. Unao Akamrusha kwa bed, anaona hii ni malaika, hii ni malaika imekuja, hii ni muraika man. Mshaiona muraika venye wao paint muraika, ana glow, ako fiti, kila kitu iko perfect, kila kitu iko fiti. Ah, man, huyu jamaa aliingia pale, alisherekea. I'm sure hakuwahi ona kitu kama hiyo mbeleni. Nayo, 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 watu wangu, we amepata opportunity kai noma, na alipata akisema hii ni wife, hata character baadaye. Watu wangu msidanganywe, wanaume wengi out there au angalia urembo kwanza, kabla ya character. Hata mimi nilianza na haga, nikaanza correct, correct. Sawa, wacha tujuane na yeye. Si waambiwa ati usiangalie urembo sana. Na ni hao mapasi wetu. Watu wangu, fanyeni research, muangalie mabibi wa mapasta wote US 70% au mabibi wa wameiva mbaya. Si ati I check them out. I don't check them out, but nyi angalieni, macho haina pazia. Alafu niambie, hao ndio anakuambia ati character kwanza. Ni uongo! Waliangalia sura kwanza hata hao. Alafu sasa ndio wakaanza kukagua characteristics za ndani. Ehe. We, huyu jamaa alipenda, alilove hii kitu, alifurahia. Amepigiwa simu na huyu dem mwingine na jamaa, ni aje ulienda na mrembo, kulienda aje? Basi ni sawa tu. Huyu wife hana shida, tutamkujia kwako morning. Ni mabeshte. Na akakujia msichana, alikujiwa morning. Amepikiwa breko hapo ya Kikenya Kenya, wamekula kula hapo, alafu wakapiga trip moja ya mwisho kabla kasichana kakujiwe. Wamepiga trip moja ya mwisho. Yaani pale mining ili happen. Karibu mafuta ya taa itoke, watu wangu. We, ehe, tuendelee. Jamaa alifurahi. Na guess what? Kazini yake bibi ya huyu Charlie alisema, wow, that's good. This guy looks very decent. I'd love for him to keep on, at least keep my cousin, because my cousin been messing out there with the wrong men. So bibi ya huyu jamaa Muamerika pia, kazini ya huyu dem, alifurahia, aliona ai, huyu dem kama hapa ndio amependa huyu Muafrika, anakaa very decent, ni aren na gari mpya, wanaona ka Camry, Toyota Camry mpya hapo. Camry zilikuwa very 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 famous back then na Wakenya. My friend, dem alianza kukam kila siku, kila siku. Until one day, watu wangu, hapa mnaweza predict. Morning kadem. Mnajua hiyo karai ghetto. Dem anavuta karai chini ya bed. Jua huyo dem ako na ball. Hiyo ni test enough. Kadem kalishika ball. We! Jamaa nikalifurahi dem ako na ball. Nikalifurahi dem ako na ball. Walai. Aliona hapa, hii nayo nayo. Hata wewe ukiona dem hivyo na hana drama, na already kazini yake mwenye ukaa na yeye na wana family ingine area ati yenye ina dispute, iko nini? Kaende kaende. Yeye aliona bibi. Akasema it's okay. Hey. It's okay. Dem alipanic. Dem aliambia jamaa, guy, I know it's okay babe, But what, honey? Akamwambia, hey, I'm 17 years old. My friend, huyu jamaa wangu Mkenya roho karibu roho iliruka ikakuja kwa shingo, kwa esophagus. Ikadrop tena ikaanguka huku kwa haga. Alafu ikakuja huku mbele kukumbusha mzizi. We unaona Kenya umefanya? Unaona Kenya umefanya? Alafu ikakuja ikajireposition kwa tumbo. Jamaa alichemka tumbo. What? Wacheni ni make his story short. Huyu jamaa alienda pamekuwa arrested down the line. Judem alijaribu kutoa ball. Kwenda kutoa ball akajulikana she's underage. Underage, karao kwa nyumba. Pap! Sijui North Carolina ama Georgia ama Alabama, hizo state zote sijui kaa laws kuwa hivo. But huyu jamaa alibahatika. Dem hakuwa anataka kusue jamaa, alikuwa anasema anampenda na nini. Wazazi waliitwa kwenye waliitwa. Kukakua kesi ikakua ikaenda ikakua. Jamaa somehow alikuwa pia na lawyer mzuri. Do you know aliachiliwa? Aliachiliwa. Lakini sasa noma, kasichana kalitoa ball eventually. Juu kalikuwa too young anyway. Huyu jamaa ako ma 27, huyu msichana ako 17, lakini msichana anakaa 22. Watu wangu, anakaa 22. Watu wangu, msichana anakaa 22, hata 25 pengine, na hata pale izaulili anasakata. Alikuwa na experience, anasakata. Kapuerto Rico maridadi karembo, lakini 17 kanatingiza kama Cambodia. Kako na experience. Hata wangeenda hivyo angekuwa tu 18 na kuwe bibi yake. Juu walikuwa hata wanapendana. Lakini sasa kasichana kalibebwa kakarudi na wazazi state yenye walienda. And hapo ndio relationship ilikufa. Walijaribu relationship kwa simu simu ikakataa. Juu pia jamaa ameachiliwa na jeshi huku na karao, ametoka jela, court case, court case, sijui ka aliwin ama aliachiliwa ama kesi ilikuwa dropped, but unajua state zingine gava iachili, but hiyo state alikuwa, I think wako very mild na mambo ya underage. Kuna state wana ukiwa 16 and above hawana shida. Kuna state ukiwa underage kidogo, bora wazazi wameconsent, hawana shida. Nimeona hivyo. Saa hii si state sijui iko aje, siwezi sema ni state gani of course, but jina yake ili remain kwa record, ili remain kwa record mpaka wa leo kama jamali pedophile kwa record mpaka wa leo. Hiyo although ilicome almost like a blessing. Juu yeye alikuwa tu afanye RN, akuwe akijenga jenga tu plot Kenya na aishi maisha yake mzuri. Alienda pakapata opportunity ya kuwa realtor na kuwe na biz yake. Juu as an RN hangeweza kukuwa employed in a good job anymore juu ya hiyo record. Hiyo record ilimuharibu, ndio akaenda akakuwa realtor. Somehow back then vitu hazikuwa sana digitalized, hata application ni kwa paper. Jamaa alikuwa realtor akacheza cheza hapo, somehow hii real estate yake, huyu jamaa naweza sema he's $1 million plus worth. Si hata million dollar, ni millions of dollars worth. Worth yake na manyumba zake, I don't know about his liquid money, but nyumba zenye ako nazo nyingi, na I'm sure amepay off zile za kwanza zake alikuwa na own. Huyu jamaa is a multi-millionaire in dollars. I can say that. I can confidently say that.
Hiyo situation ilikuja na blessing. But on the other side, leo ye husema that is the biggest regret ako nayo. But ukimuuliza vizuri, anasema that was her first love. Mpaka leo huwa inamuuma kidogo, inambite kidogo. Yani first love ina happen kuwa ni 17-year old African American with Puerto Rican traits. Lakini msichana mapenzi alikuwa anampatia properly. Ni kama msichana wa 25. Alafu msichana ameiva kiujaber, combined kiukamba na kiuluya na kaukisii ndani yake. Usiwahi sahau ukimention warembo kwa hii dunia, pia usiwahi sahau Mkisii, na kuna wakale wakiiva wameiva. Mnajua Matilda wa House of Kawangware, yule mrembo ukimuona vizuri wameweza mbaya. We mkale usicheze na yeye. Wacha tuseme Wakenya ni warembo. Juu hapa ninaona nimeanza kuingia kwa kila tribe. Mi si tribal. Mi ni tribal only on the positive. Ukiona nikiongea anything tribal, ninaongea positive about them. Hata nikijoke is a positive manner. Na nikiongea kitu mbaya, jua ninaongea juu ya tribe yangu. Ka venye niliongea juu ya ng'ombe Machakos, nikaa walking beef jerky juu ya kukauka. Watu wangu, najua Machakos huwa haijakauka vile. Machakos you can farm very well. Lakini watu Wakamba wenzangu walinikasirikia ati ninasema ng'ombe za Machakos ni walking beef jerky. Unaweza ikula kaa beef jerky ikiwa uhai, ati juu venye imekauka. Wenye hamjui beef jerky ni nini, poleni. Lakini yes, huyo msichana alikuwa ameweza, na huyu jamaa kulingana na venye u describe huyu dem, siwezi mblame. Nikisema siwezi mblame, si hata mimi nikaa ningekuwa guilty. Ingekuwa mimi pengine ningeingia kwa hiyo shida at that age, na hiyo moto huwa tumebeba ikiwa tuko 40 na bado saa zingine tuna chizi, mioto inatugonga ka adolescence. Na saa hiyo time ya 20s, manze, ukiwa 20 years old man, ukikosa mrembo umeachwa na umezoea kusakata na mrembo wako, watu wangu, 20s na early 20s to 30s, manze, unaweza funika ukuta. Ukuta asubuhi ulikuwa ukiota, kumbe ulikuwa unafunika ukuta, unakuta ukuta ilitoboka. Tapea nyumba za wenyewe ball. Watu wangu, that is the only regret huyu mzee ausema ako nayo. But hey, kama hiyo tu ndio regret ako nayo, wengine wetu I think hatukuwa na brain. Niko na nyingi regrets. I think watu wengi wengi sisi ni wezi. Wengi, wanaume wengi sisi ni wezi. The difference ni kuwa wengine wetu hatukuwaishikwa. Hatukuwaishikwa. Hatukuwaishikwa, tuna bahati sana. Juu siwezi sema we are that innocent. Huyu jamaa alikuwa na bahati mbaya, akapiga msichana ball. Angempiga akiwa 18 ball, maybe hata angewaijulikana, maybe angekuwa wife wake mpaka leo. Juu hao walipendana. Msichana hata kotini hakuwa na cooperate. Anasema huyu ni mtu wangu. Na akakataa, akakataa. Sema is my man and I'm in love. Watu walibomoa hiyo relationship ni wazazi wa dem. Watu wangu, hey, tafadhali membership. Saidieni tafadhali join membership ya YouTube yangu hapa. Hapo kuna mahali panasema join hapo karibu na description. $4.99 a month itanijenga. That's the best way you can support me. Na ndio niendeleze na hii channel, niache kufanya kazi za nje nyingi nyingi, nikuwe nikichapa tu story, nampatia tu story na kumpatia ma wisdom zenye nimelearn hii America for the last 26 years. Watu wangu, si mnapenda hivyo? Wengi wenyu nyi husema hata nimechange life zenyu.
So I'm really glad that mna watch na mmesubscribe. But ka una uwezo, just one cup of coffee a month, hiyo ni $4.99. That's the price of cappuccino. Join membership. Otherwise, this is Mr. Sam the Creative with BANANALAND Media and Good People Society, because you are my good people. Na nimetoka watu wangu, shukran.